Asante sana wewe unayetazama hivi sasa. Karibu sana kwenye kamera Mwandishi TV ambayo inakupa matukio mbalimbali ambayo yanatokea Tanzania na duniani. Langu jina ni Alberto Mwenda, bila kusahau nyuma ya kamera akiwa Alex Martin Mapingi ndio anasababisha mchongo mzima wa mimi kuonekana hapa. Lakini leo bwana, kuna event moja tunaweza kukuletea kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari ambao unafanyika kwenye chuo kikuu cha Iringa. Nimejaribu kukutana na masista au mablaza mbalimbali ili kupiga nao story kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari, kwamba wao kwamba wanazungumzia vipi au wanajua nini maana ya uhuru wa vyombo vya habari, na sherehe zao wameweza kusherehekea, je, hawajaweza kusherehekea. Lakini nimekutana na dada yangu hapa, nimekutana na dada yangu wa nguvu sana, nimeona sio mbaya sana nikapiga naye story leo kuhusiana na uhuru wa vyombo hivyo. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Mi naitwa Zakia Ndulute, ukipenda kuniita Dance Man.
Mbona jina gumu sana?
Hapana, la kawaida tu.
Jina lako lina maana yoyote?
Maana ipo kwa sababu ni muda wa kutabasamu.
Okay, sawa. Nafikiri unasoma uandishi wa habari.
Nasomea uandishi wa habari hapa.
Na umesikia uhuru wa vyombo vya habari, si ndio? Katika chuo chenu cha Iringa kwamba na mmefanya huu uhuru wa vyombo vya habari kusherehekea uhuru wa vyombo vya habari, au kwamba mmejiandaa vipi na kusherehekea sherehe hiyo ya uhuru wa vyombo vya habari?
Tumejiandaa japokuwa kwamba uhuru wa vyombo vya habari ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 5, lakini kwa hapa chuoni kwetu ili tufanye kitu kiweze kuwa kikubwa kwamba watu waweze kushiriki na kuweza kuonyesha vitu ambavyo vinatakiwa viweze kuonyeshwa, tumeweza kupanga tarehe 11 hadi tarehe 12. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunakusanyika wote waandishi wa habari kuanzia ngazi ya certificate mpaka masters.
Wewe unafikiri kwa nini imepeleka tarehe 11 hadi tarehe 12?
Kwa sababu ya kuweza kufanya mambo yaweze kuwa sawa, kutokana na kwamba kuna process ambazo ziliweza kukwama, basi ili kuweza kutengeneza kitu kiweze kuwa kizuri zaidi, basi ndio siku ikasogezwa mbele ili kila mtu aweze kushiriki kwa vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu unajua hii ni sehemu ambayo ni ya platform kwamba kila mmoja wapo anatakiwa aweze kushiriki, aweze kuonyesha kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ndio maana ikasogezwa mbele.
Lakini katika sherehe hiyo nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo mmeweza kuviandaa nyinyi kama nyinyi ili muweze kuwaonyesha baadhi ya watu ambao watasherehekea sikukuu hiyo. Ni vitu vipi ambavyo mmeweza kuviandaa?
Kiukweli vitu vipo vingi. Kwanza kabisa tunaanza katika upande wa taaluma ambapo kuna maonyesho ya exhibition, kuna TV production, kuna mambo ya radio. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo anakuwa na produce kile kitu kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Pili, kuna maonyesho mengine ambayo ni ya michezo, kwamba kuna mashindano kwamba mtu akishinda anapata zawadi, watakunywa, watakamata mbuzi, watakunywa soda. Yaani michezo mingi sana, mpira wa miguu, netball. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvifanya. Kwa hiyo wasikose.
Lakini katika michezo yote ambayo umeitaja hapo, wewe mchezo upi ambao upo?
Mimi nitacheza mpira wa miguu.
Mbona unaonekana haufanani na kucheza mpira wa miguu?
Nafanana, sisemi katika muonekano, lakini niko vizuri, tena namba 10, yaani niko vizuri sana.
Vipi masuala ya kula kula vitu nini?
Masuala ya kula kama kawaida, yani asubuhi ile breakfast nzito nini, mchana, alafu usiku tunaweza kukiamsha.
Kwa mkishamaliza nini usiku mnaenda kukiamsha wapi?
Itakuwa sio siku ya kwanza, itakuwa na tarehe 12, lakini tarehe 12 tunaenda kukiamsha. Kuna sehemu moja ambayo tumechagua Matata. Nadhani itakuwa kama surprise. Nadhani yani hiyo siku tutaenjoy sana. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Ninapenda vitu kama hivyo hatari.
Basi nikushukuru sana Zakia Ndulute kushirikiana na mimi.
Asante sana.
Uliotoka kumsikia hapo ni Zakia Ndulute akikuelezea zaidi kuhusiana na mchongo mzima wa uhuru wa vyombo vya habari, watasherehekea vipi tarehe 11 hadi tarehe 12. Basi twende tuwapate watu wengine tuone kwamba wana mawazo gani tofauti ya kuhusiana na sherehe ya uhuru wa vyombo vya habari. Endelea kubaki nami Alberto Mwenda kwenye kamera Mwandishi TV.
Na hekima na busara nilizofunzwa sijakopa, miasari kinywani kwake na kwangu sobazoka. Niko naye kwenye shida roba dae, nikipata kikosa siri yetu msishangae. Hey, wanaona kama utani,
Nikiwa bado katika chuo kikuu cha Iringa kama nilivyokuambia, acha tuende tukaone na wana wengine wanazungumzia vipi kuhusiana na maandalizi ya Media Day ambayo itafanyika tarehe 11 hadi tarehe 12. Hebu twende tukaone wana maoni gani tofauti na Zakia Ndurusi.
Usijalala msongamano mawazo ondoka, weni wingu la moyo wangu umetanda wendo nyota, wagazema fukara mpaka kwenu wakaogopa, ni asari kinywani kwake na kwangu soba zoka.
Ya, kama nilivyokuambia kwamba naenda kukutana na wanahabari wengine tuone kwamba maoni yao kuhusiana na Media Day yako vipi, na hapa nakutana na wanahabari wengine tuone maoni yao kuhusiana na sherehe yako vipi. Dada, mambo vipi?
Poa, mi mzima, sijui wewe.
Mzima? Mimi mzima. Kaka, naona uko busy kweli.
Mzee baba, si unajua mchakato mingi chuo, mambo mengi.
Naona una type kazi au
Hapa naandika kazi ya teacher natakiwa ni submit.
vipi kuhusiana na mchongo mzima wa sherehe ya vyombo vya habari au uhuru wa vyombo vya habari au Media Day ambayo inaenda kufanyika hapo tarehe 11 hadi tarehe 12, umejiandaa vipi?
Kikweli kwa upande wangu nimejiandaa vizuri kwa sababu mwenyewe pia ni mwanahabari na nasoma hapa journalism first year ndio mwaka wa kwanza. Kwa hivyo na vitu vingi ambavyo nimejiandaa, lakini pia na madini mengi, lakini vile vile niseme nimejipanga of course.
Umejipanga kwa lipi? Maana kuna vitu ambavyo mmeviandaa kwenye hiyo sherehe ambayo mnaenda kusherehekea.
Of course kuna vitengo tofauti tofauti, kuna watu wa online journalism, kuna watu wa radio, kuna watu wa TV, kuna watu wa printing, hapa tunamaanisha magazeti. Kwa hivyo na mimi pia na kitengo changu ambacho ni kwa ajili ya radio. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwa watu wakisikia ile sauti wajue tunasikia kwenye radio. Niko vizuri.
Ya, kumbe uko kwenye radio. Lakini dada yetu hapa uko kwenye sehemu gani katika hivi vitu vyote?
Ah, mi pia niko kwenye redio.
Uko kwenye radio.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho umejaribu kuandaa kwa siku hiyo ili kiwe tofauti kwa watu wengine?
Ah, kwa siku hiyo kuna michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, kukimbiza mbuzi na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo upo kukimbiza mbuzi.
Kukimbiza mbuzi siwezi. Labda kucheza mpira.
Vipi, mbona sijaona hata mkiongelea kuhusiana na mchongo mzima wa kula nini, si unajua sherehe kula.
Kula kama kawaida. Kula lazima ipe.
Basi nikushukuru umepata maoni kwa wanahabari mbalimbali na wamekupa kitu ambacho watakizungumzia siku hiyo, lakini bila shaka nafikiri twende na watu wa mwisho tuone wamezungumzia nini wenyewe kuhusiana na sherehe hiyo, bila kusahau langu jina Alberto Mwenda, nyuma ya kamera ikiwa Alex Martin Mavinga. Nikiwa naendelea kukusanya mawazo ya wanahabari chuo kikuu cha Iringa kuhusiana na sherehe ambayo itaenda kufanyika hapo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018, lakini endelea kuwafuata baadhi ya wanahabari wanipe mawazo tofauti kuhusiana na sherehe ambayo itaenda kufanyika hapo. Brother, mambo vipi?
Poa na wewe.
Fresh mzima?
Safi, mambo.
Poa, nafikiri unajua tukio ambalo linaenda kutokea hapo tarehe 11 hadi tarehe 12, si ndio? Umejiandaa vipi na tukio hilo?
Tumejiandaa vizuri kama wanafunzi wa chuo hiki, na ni siku maalum kwa mwaka inafanyika mara moja, Media Day. Kwa hiyo kama miongoni au kama familia ya journalism tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonyesha maonyesho na kushiriki shughuli mbalimbali ambazo zimeandaliwa kuanzia Ijumaa michezo, lakini pia na siku tutakapokuwa na wageni rasmi siku ya Jumamosi kuonyesha shughuli za vitendo ambazo tunazifanya. Mfano, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya timu ya TV production.
Yeah.
Kwa hiyo tutaonyesha namna ya kuandaa habari, tutaonyesha namna ya uzalishaji wa vipindi, tutaonyesha namna ya utengenezaji wa matangazo, tunaanzia hatua gani kutoka kwa mtu kwa source, chanzo cha habari mpaka kufika kwa mlaji, yani mtazamaji.
Kuna kitu gani ambacho cha tofauti mtakionyesha kwenye sherehe ambayo ilifanyika mwaka jana na sherehe ambayo inafanyika mwaka huu?
Nikizungumzia kwa upande wa TV, timu ya TV naamini kutakuwa na vitu vingi. Tumezoea kuona sherehe kadhaa nimeziona miaka ya nyuma. Imekuwa tu labda wana display wa namna na kufanya editing au matukio yanafanyika kwenye projector. Lakini mwaka huu mimi kama kiongozi wa timu ya TV tumeandaa madawati. Tutakuwa na madawati ambayo mtu ataonyeshwa namna habari inavyoanza kutengenezwa mpaka inavyoenda kupigwa picha mpaka unavyoenda kuiandaa tena ili iweze kwenda kwa mtazamaji. Kwa kutakuwa na shughuli nyingi nyingi sana, pia tutaonyesha namna ya matumizi ya kamera. Yeah, kwa hiyo vitu vingi kwa kweli watu watarajie kuona vitu vingi siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo sherehe ambayo itafanyika iliyofanyika mwaka uliopita na saizi kutakuwa na tofauti mkubwa zaidi.
Tofauti mkubwa sana kwa sababu safari hii kutakuwa na vitu vingi zaidi.
Kitu kipi ambacho mwaka jana kilikuwepo lakini mwaka huu hakipo?
Kwa mwaka jana kitu ambacho kilikuwepo lakini mwaka huu hakipo, inaweza nikawa mapema sana kusema kwa sababu pia maandalizi ya Media Day huwa yanafanyika hadi siku yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kutokana na uwezo wa kamati iliyopo wanaweza kaona ni lipi lifanyike au lipi lisitishwe kwa sababu maalum. Kwa hiyo nitakuwa mwongo nikitoa majibu mapema sana.
Nikushukuru sana. Lakini sio mbaya sana tukaongea na mwingine huyo hapa. Brother, mambo vipi?
Bana fresh ni aje?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Edward Katabi.
Anaona ameonekana dada yetu hapa, anaweza kujitambulisha. Dada, mambo vipi? Dada, mbona mpole sana? Brother, nafikiri unafahamu kwa kinachoendelea kitachofanyika tarehe 11 hadi tarehe 12, si ndio?
Yes.
Wewe ni kama mwanahabari, una maoni gani kuhusiana na hicho kitu?
Maoni yangu ni kwamba kwa sababu ni sherehe inatuhusu waandishi wa habari, kwa hiyo cha muhimu ni kwamba watu waje kwa wingi, kwa sababu sisi wenyewe ndio wahusika na inatuhusu. Kwa hiyo kama wakija kwa uchache itakuwa ipendezi zaidi, ila kutokana na maandalizi yaliyofanyika, wakija kwa wingi itanoga zaidi.
Nafikiri kuna baadhi ya watu ambao sio wanahabari, si ndio?
Yep.
Sasa wana information zote za kuhusiana na hiyo sherehe.
Ya information anazo kwa sababu zimeshaanza kusambaa message mbalimbali kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook kwa ajili ya kuelezea siku maalum ambayo itafanyika tarehe 11 na tarehe 12. Kwa hiyo watu wote wanafahamu vizuri kitu gani kinachoendelea siku hiyo ya Ijumaa na Jumamosi, kwa sababu tutakuwa na tamasha Ijumaa Kigonzile pale, mambo ya michezo mbalimbali itakuwepo. Zeni siku ya Jumamosi ndio itakuwa tamati ya sherehe yenyewe ya Media Day.
Unafikiri katika hiyo michezo wewe uko kwenye mchezo upi?
Bana, mimi nakimbia riadha, vile vile niko katika mpira wa miguu, si mchezo.
Kwa hiyo natarajia kabisa mtashinda.
Sana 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 sana.
Basi nikushukuru sana.
Hapo.
Basi tulikuwa tunachukua mawazo ya wanahabari mbalimbali. Nafikiri umepata kuona vitu vingi ambavyo wameviandaa na wamevisema. Nikushukuru sana ambaye ulikuwa unanitazama hivi sasa kwenye kamera Mwandishi TV. Tukutane hapo tena baadaye majaliwa.
Nimefanya waende na maneno waseme,